Karibu tena mtazamaji. Halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA imewakamata wahudumu wa gari la umma lililonaswa kwenye kamera na mwananchi mmoja lilikuwa limejaa kupita kiasi na likiendeshwa vibaya. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Barabara na Uchukuzi, dereva wa utingo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill. Na jinsi Sarafina Robi anavyotupasha habari hiyo, NTSA imeimarisha msako dhidi ya magari yanayokiuka sheria za trafiki kote nchini wakati huu wa msimu wa sherehe.
Hii ndiyo video iliyochukuliwa na raia mmoja. Video hii ni ya matatu iliyojaa kupita kiasi ambayo ilikuwa ikiendeshwa vibaya katika barabara ya Outer Ring jijini Nairobi, huku dereva wa matatu hiyo akikiuka sheria za trafiki. Video hiyo iliyosambazwa mtandaoni ilisababisha halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani kulisaka gari hilo na kulizuilia katika kituo cha polisi cha Capitol Hill. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amepongeza raia kwa kusaidia serikali katika kukabiliana na madereva wanaokiuka sheria za trafiki chini ya mpango wa usalama barabarani, huku akisema kuwa dereva na utingo wake wa matatu hiyo wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill. Msako huu ambao unafanywa kote nchini umesababisha msongamano wa magari katika baadhi ya barabara ikiwemo barabara kuu ya Kakamega Kisumu, huku madereva wanaokiuka sheria za trafiki wakikamatwa na wakitarajiwa kufikishwa mahakamani tarehe 27 mwezi huu.
Bahati mbaya tumeangukiwa, gari iko station, but hata leo sasa tunashindwa watoto watakula nini juu sasa gari ikiwa station already, hata sasa kazi ni kama imesimama.
And the activity that is happening today is very important because one, this place has been a black spot for many accidents. Eh? And then number two, we also have rogue drivers and many vehicles that have not been taken to inspection.
Peter Mwanzo, afisa anayesimamia operesheni hizo, amesema kwamba msako huo utaendelea ili kuhakikisha usalama barabarani.
Hii ni exercise ambayo ni ya usalama barabarani, kuhakikisha kwamba msimu huu wa Krismasi hatutapata ajali.
Sarafina Robi, Darubini.